Oye! Huko nasikia katibu mkuu Mahina na Mandu oye! Ndugu katibu mkuu, hapa kulikuwa na longolongo sana. Mwaka jana tulikuandalia, tulipata habari kama ziara yako itafanyika mwaka jana. Tulikuwa na mambo mawili, tutaka tulete mwenge au tumlete katibu mkuu, lakini akili yetu na busara yetu ikatuongoza kwamba mwenge utapangiwa miradi mingine. Hata mwaka huu vile vile tulikuwa na mashaka, tulishoweka kwenye miradi ya mwenge tufungue, tukasema hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno ya longolongo. Na sasa wale ambao wanazungumza mambo ya uongo, uongo ya mwongo ni nini? Ili kuweka fatia vizuri, na mwalika mstahiki meya, njoo uweke yale ambayo tumekubaliana.
CCM oye! Mheshimiwa ndugu katibu mkuu, nimshukuru sana injinia wangu kwa maelezo mazuri ambayo ama hakika nikukumbushe tu kwamba tulipofanya uchaguzi mwaka 2010, kwa bahati mbaya sana jimbo la Nyamagana lakini na kata tuliopo sasa vilikwenda na upinzani. Maana yake ni nini? Mwaka 2011 na 12 tulipopanga utaratibu wa kujenga daraja, wenzetu ambao ni mbunge na diwani wake wakiwa mwenyekiti wa fedha, kwa maana ya naibu meya ambaye alikuwa mwenyekiti wa fedha, lakini mbunge ambaye ni mjumbe wa kamati ya fedha, waligoma kabisa kutoa fedha kwa ajili ya kumaliza daraja hili. Lakini nataka nikuhakikishie, mwaka 2012 mwezi wa 9 tulipopata nafasi ya kuongoza halmashauri, 2013 na 14 tukaweka bajeti ambayo leo umesikia zaidi ya milioni 80 tuliongeza na daraja hili limekamilika. Mheshimiwa Katibu, sio hiyo peke yake tu, kata ya Mahina ni moja ya kata zinazoongoza kwa idadi kubwa katika wilaya ya Nyamagana. Kata hii ina idadi ya watu 59,000 kwa sensa ya mwaka 2012 na sasa inakadiriwa kuwa na watu wasiopungua 61,000. Maana yake ni nini? Kutengeneza daraja hili tumetaka kufungua njia. Unapopita Mahina sasa hivi ukiamua kwenda Igogo kupitia barabara hii unafika Igogo. Ukiamua kwenda kata ya Pamba kupitia barabara hii unafika kata ya Pamba, lakini ukiamua kwenda Igogo unafika Igogo. Na kwa kuzingatia mto huu unaouona umeunganisha kata ya Mandu ambayo tumejenga karavati nyingine kwa gharama ya shilingi milioni 11,555,000. Ukienda Igelegele tumejenga daraja nyingine kwa sababu ya mto huu lenye thamani ya shilingi milioni 12,149,000. Lakini hiyo haitoshi, tumejenga daraja nyingine Isegeng'e chini kidogo tu ukitembea hapa kwa thamani ya shilingi milioni 16. Mheshimiwa Katibu Mkuu, lengo letu tulitambua watu wote walioko kwenye wilaya ya Nyamagana waliamini uwezo mkubwa wa Chama cha Mapinduzi, ndio maana ilani yetu ikapewa fursa ya kuongoza serikali na sisi wajibu wetu ni kuisimamia. Naomba nikuthibitishie na kuhakikishia kazi kubwa tulizozifanya kwenye kata hii na barabara unayoiona ni kuhakikisha wananchi hawa wanapata fursa za kimaendeleo, lakini fursa za kuondoka sehemu moja kwenda nyingine bila usumbufu wowote. Nakushukuru Mheshimiwa Katibu leo kwa kudhihirisha kazi hii imefanywa na Chama cha Mapinduzi na sio mtu mwingine. Nakushukuru sana na karibu tena kata ya Mahina. Asante sana.
Ngoja niwaambie sasa, ndugu Katibu Mkuu, baada ya CCM kuingia madarakani pale jiji na kutokana na takwimu alizozungumza mstahiki meya za wakazi wa kata ya Mahina, serikali yako iliamua kupendekeza kuigawa kata ya Mahina kuzalisha kata mpya inaitwa Muhandu ili kuwasogezea huduma wananchi hawa. Kwa hiyo hapa sasa tuna kata mbili rasmi, na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka jana tumefanya uchaguzi kwa maana ya kata mbili. Hivi sasa tunasubiri kwa maana ya kumpata diwani wa kata hii nyingine mpya na hii ya zamani. Uhakika ni kwamba hawa wananchi wanaokusikiliza, furaha walionayo ni kutaka kusikia kutoka kwako, ndugu katibu mwenezi. Asante sana.